Mnamo tarehe 18/6/2024 mtuhumiwa Ramadhani Saidi Nanyakila ana miaka 32, mkazi wa wilaya ya Tandahimba mjini, alihukumiwa kwenda jela miaka 30 baada ya kutoa hatiani kwa kosa la kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile. Ni kwamba mtuhumiwa siku za nyuma alijenga urafiki shuleni na mwanafunzi mmoja wa kidato cha nne, jina tunalihifadhi, kwa kuanza kumnunulia vitafunwa na kisha kumtaka mwanafunzi huyo amtembelee nyumbani kwake. Siku ya tukio mwanafunzi huyo alimtembelea. Mwalimu alianza kwa kumuonesha video chafu za ngono kupitia simu yake janja ya mkononi na baadaye kumtaka amwingilie kinyume na maumbile. Mwanafunzi huyo alikataa, lakini baada ya kulazimishwa pamoja na kupewa vitisho, mwanafunzi huyo alilazimika kutenda jambo hilo dhidi ya huyo mwalimu. Alilazimishwa na huyo mwalimu ndiye alikuwa alianza kutenda kosa, alilazimishwa kutenda kosa. Kwa hiyo anaendelea vizuri, amepata ushauri na saa, na alikuwa shahidi wetu katika hiyo kesi dhidi ya mwalimu wake ambayo imetoa hukumu ya miaka 30. Pia tarehe 29/5/24 Baraka Athumani Katembe miaka 19, mkulima na mkazi wa Mdumbwe, alihukumiwa jela kifungo cha maisha baada ya kumwingilia kinyume na maumbile mtoto mdogo wa kike wa miaka 3. Jina pia tunalihifadhi. Mtuhumiwa alimlaghai mtoto huyo kwa kumnunulia pipi kisha kumchukua kwenda naye nyumbani na kumfanyia kitendo hicho.